Chako ni nini?
Kilio changu wazee wa Yanga. Yanga inapata majeraha mara kwa mara wachezaji. Zamani wale kinatingisha wale ukiangalia wale. Kwanza ilikuwa anasomewa dua na kuambia ukikutana naye kama chuma. Wachezaji zamani ilikuwa wa Yanga hawana majeraha majeraha miaka ya nyuma. Sasa hivi klabu ina hela afu timu ina majeraha majeraha muda wote. Kipindi chote. Wewe wachezaji wanane nzima wanakuwa na majeraha. Afu ni mnasema timu ina wazee.
Sasa wazee kwamba kwa ajili ya mazoezi au wazee kwa ajili ya nini?
Mazoezi vipi bwana? Mazoezi vipi? Ligi ya Tanzania sio ngumu. Ligi ya Tanzania hii ugumu wake sio kwenye pichi. Unajua watu wengi akili zao, wewe mchukue Guardiola aje awe kocha Tanzania hapa, mnatimua asubuhi.
Kwa hao wazee wanahusika na nini?
Ligi ya Tanzania unaposikia, ndio kuuliza swali. Ukimsikia mtu anakaa pale, tumejipanga ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ah, nje ya uwanja kuna nini?
Au huaga mimi
Kuna mchezaji? Ah, nakuuliza wewe swali. Nje ya uwanja kuna mchezaji?
Nje ya uwanja kuna mashabiki.
Sasa tumejipanga, mashabiki wanafanya wanazuia matokeo.
Kwa hiyo nje ya uwanja huwa ni nini?
Ah, nijibu swali langu. Nje ya uwanja mashabiki, kuna mashabiki wanazuia matokeo.
Si wanafurahia kushangilia.
Kwani ngoja, hatujafungwa pale na mashabiki wapo? Yanga fainali pale hatujafungwa. Simba wajasuluhu kule na mashabiki wamejaa uwanjani.
Kwa hiyo nje ya uwanja huwa wanamaanisha nini?
Hatujaenda kufungwa kule na Farabati, mashabiki hakuna. Nje ya uwanja shehe, kuna kauli kubwa. Kamati ya ufundi, unaposikia kamati ya ufundi shehe, ni kuwalinda wachezaji. Unajua shehe, nataka nikwambie jambo moja.
Yaani hiyo kamati ikoje?
Kamati kama alilogwa mtume wewe utashindwa kuloga wewe unacheza mpira.
Ah, yani masuala ya kulogana.
Sio kulogwa, kupigwa dua mchezaji, yani injury, kuna injury ya kutengeneza shehe. Unaingia uwanjani, kwani hakuna wachezaji? Kama wapo wana Simba wananisikiliza, kuna wachezaji wana Simba ilikuwa kuna mchezaji wake kanyaga uwanja analia. Umeelewa vizuri?
Alikuwa ni
Juma Balinya yule tumemchukua sisi, akija uwanjani siku ya mechi macho anakuambia haoni. Siku ya mechi macho haoni. Yule Balinya tunamchukua Uganda kule kwao, yuko sawa sawa. Umeelewa vizuri?
Na kuna mchezaji mmoja alitokaga ASEC Mimosas pia wa Simba.
Tunamleta hapa. Ndio jiulize. Ndio jiulize. Wewe nakuuliza swali, injury zile Ajobu aliguswa na nani pale? Ukiangalia hapa. Yaani hebu kaiangalia vizuri ile video. Anakuuliza wewe. Unaona Depo kaumia umiaje?
Unasema misuli.
Nyinyi mmesikia tu Depo kaumia.
Nimesema misuli.
Sasa lakini alipoisha mechi ya Azam, si mmemwona Depo anatembea? Haya, kwenda tunaambia wiki ngapi?
Wiki mbili.
Ukisikia wiki mbili, wiki tatu hizo shehe. Ndio mwezi mzima ligi inaenda kuanza, tunacheza mechi za kwanza. Hawa wazee hawaikarabati timu.
Hao wazee.
Haya, wazee wa Yanga hawaikarabati timu, timu ina majeraha, timu inapata majeraha hovyo hovyo.
Yaani hiyo ni kamati ya nje.
Nataka nikuambie jambo moja.
Kamati ya nje au?
Nisikilize. Yanga na Simba kufuatiliana kwenye mechi ijaanza leo, kabla wewe hujazaliwa na mimi sijazaliwa. Haya mambo haya tunasema Simba wanafuatilia mechi zetu na Yanga na sisi tunafuatilia. Yaani iko hivyo toka zamani. Yaani usiporoga wewe mwenzako yeye analoga. Usipoomba wewe mabaya mwenzako anaomba. Ndio Yanga na Simba toka tulivyozaliwa huko mababu zetu. Huwezi kumwacha Simba yeye anacheza hivi hivi na yeye hawezi kukuacha wewe unacheza tu hivi hivi, shehe. Umeelewa vizuri? Kwa maana sasa tusijifiche kichaka hiko. Tuangalie tunapambana vipi. Kama adui unajua, yaani wewe huwezi kucheza eti mechi ya ligi ukasubiri Simba kalala tu, yani kalala tu. Inawezekana Simba kipawa kalala, Simba Mbezi kainuka. Umeelewa vizuri? Kwa maana yake wewe usitegemee hayo kusema kwamba eti hii hapa tunachezewa mechi zetu. Wewe unafanya nini? Wewe unafanya nini? Kwani hawa walipokosa kombe pale na Sarabijani wao au wale Bolizozo wanaweka goli pale mpaka tunasema uzalendo umetushinda. Umeelewa vizuri? Kwani ilikuwaje? Ilikuwaje? Wewe ile mechi kwamba sisi tuliwataka hawa washinde. Yaani kwa akili yako haraka haraka.
Kwa hiyo kumbe nyinyi pia mlihusika.
Mambo ya kisiasa tu yale.
Mlihusika.
Kwamba tunashangilia uzalendo umetushinda. Ah we, yale yalikuwa mambo ya kisiasa shehe.
Lakini ilikuwa tayari mshatengeneza.
Wewe Simba na Yanga anashangilia Yanga anachukua kombe.
Ila mshatengeneza mambo tayari.
Ah. Mimi nisikilize nikwambie jambo moja. Wazee wa Yanga mnatuangusha. Wachezaji, timu inaumia. Na nyinyi ambao mna mpango mkakati kumwangusha injinia hapo Jangwani, hebu tuambieni sababu yenu. Kama unataka uongozi mtuambie kwanza, amaka ili tujue hivi vitu. Mimi leo nataka niseme ukweli. Wapo watu wanashirikiana na baadhi ya watu nje ya uwanja, wapo watu wanashirikiana wa ndani mwe mle, umeelewa vizuri, wanashirikiana na watu wa nje. Shehe, ndani ya nyumba ukiona mtoto wako analogwa sana, anaumwa, anaenda huku, anaenda huku, anaenda huku, yani hakuna malazi, hakuna haionekani chochote, kankabe hata shangazi yako. Mimi nakwambia uchawi utoke mbali, uchawi utoke mbali. Kama alilogwa mtume, wewe ulogu umekuwa nani? Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo, watu wa Yanga tunatafuta mchawi, tutakimbilia kwa marefa, tutakimbilia wapi? Tujiangalie sisi wenyewe ndani ya nyumba, tuko safi.
Sisi wenyewe hatuhujumiani. Kama mpango mkakati Diarra mwaka ule alizuiliwa kule asisafiri asiwahi dabi huko. Sio mikia nyuma tu peke yao. Na watu wa pale pale Yanga nao walihusika vile vile ile sakata. Hatusemi mengi tu sisi. Sisi hatusemi mengi, tutakuja kuchana bakora pasipo na sababu za msingi.
Bwana Kilinge, Komenti yako ya mwisho bwana.
Alafu mnatupeleka peleka ovyo. Komenti yangu wa mwisho. Komenti yangu wa mwisho tunawaambia wana Yanga waache uchawa. Umeelewa? Palipo ukweli tuseme. Palipo ukweli tuseme. Watu wa Yanga wengi ni machawa. Yaani palipo na makosa wao hawataki kuongea. Ukiongea sana wao wanasema unadhalilisha timu. Hakuna kudhalilisha. Sisi Yanga, mimi hapa. Toka nilivyozaliwa mpaka leo sijawahi kupewa kitu cha Yanga cha nini? Cha bure. Sijui naelewa vizuri. Na naiongelea Yanga na naipambania Yanga. Izidi pungui shehe, mimi nikikwambia gharama ninazotumia mimi kwenye mechi, mechi moja naweza nikatumia hata 300,000 yangu nikatoa. Umeelewa vizuri? Sichukui jezi bure. Sasa kwa maana hiyo mimi nataka nikwambie palipo ukweli mimi naongea. Palipo vitu vya hovyo mimi nitaongea, kwa sababu hawa viongozi watapita, muda wao watamaliza, matajiri watapita. Alikuwepo tajiri kina Gulabari huko, alikuwepo tajiri gani sijui huko, akaja Manji, watu Manji hapa hatujamfuata hapo Central hapo kuosha gari yake, leo yupo eh? Sasa kwa maana hiyo Yanga nitakufa nayo mimi, afu nayo mtu mwingine yoyote, shabiki na mwanachama ndo anayekufa na hizi timu. Tajiri anaumia ndiyo fedha. Mimi nataka nikuambie kitu kimoja, maumivu unaoumia wewe, kuna watu wanasema wewe unaumia kuliko fulani anayetoa hela. Ni ujinga, kwa sababu hela hiyo hela ninaitengeneza mimi ndo ninaipeleka pale. Unaelewa vizuri? Hela ninaitengeneza, yani mimi hapa ndo ninatoa hela kuipeleka pale, alafu mtu ndo anapata zile hela ndo anatoa hela tena. Sijui unaelewa vizuri? Hivi shehe, hivi nani duniani anaweza akatoa bilioni 10 nzima bure? Nani kwenye timu? Timu gani anaweza kutoa bilioni 10 mtu peke yake bure? Nani?
Haiwezekani.
Tunaongopeana tu shehe. Yaani tunaongopeana. Yaani uwezo wa kutoa bilioni 6 ila tunalishana matongo poli. Ah, fulani anapenda sana katoa hela, fulani katoa hela bure, fulani wewe, acha wewe. Acha kabisa wewe.
Janja janja.
Hakuna mtu anayetoa hela bure bila kupata kitu.
Janja janja.
Wewe bilioni 10 ukatoe bure, sehemu upate kitu. Dunia hii. Hii dunia hii. Mbona mupeleke watoto yatima hizo bilioni 10? Mbona mupeleke bilioni 6 kwa watoto yatima peke yao? Mnapeleka nani milioni 7, milioni 10. Hiyo bilioni 10 inafanya nini? Shehe, hivi vilabu hivi viache, kuna mengi. Kuna mengi. Wasione sisi marofa, sisi ndo tunakandamiza. Sisi hapa ndo tunayetoa kila kitu, jasho letu linatoka kwa ajili ya Yanga. Kuna watu wamekaa tu pale matumbo gaba, wanakula hela. Wakipewa hela, pambaneni hapa hela, hela wanaenda kununua viwanja tu Temeke huko. Umeelewa vizuri, wanaenda kununua majumba tu Temeke huko. Wanaenda Songola kununua viwanja tu. Alafu hela wanachikitia tu. Unaona, naambia hii kama ufundi milioni 2, wao wanaenda kumpa mtaalamu milioni nani 200,000. Unaona, ingia ambayo tutumia Tigo Pesa, madeni anakutana tu. Atafanya kazi huyo? Atafanya kazi?
Hawezi kufanya kazi.
Sasa hela unazo wewe. Ukaambia hii jambo fulani, nyinyi tutampasueni, tunaongea ukweli sisi. Alafu tutakuja kusalambatika. Twendeni ligi hii imesimama siku 10 hizi, tutengeneze timu ile.
Shukrani sana ndugu
yangu, ndo hayo. Uchawa acheni.
Shukrani sana.
Asante.
With the outside of his boot is high.